Ya Mungu.
Ambaye imempendeza Mungu kumwita katika mazingira ambayo tumeyasikia katika historia yake. Sote tunafahamu jinsi ambavyo kampuni hizi za IPP zinavyoajiri watu wengi katika nchi yetu, na kwamba yeye alikuwa mmoja wa waanzilishi. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa karama na vipaji mbalimbali ambavyo anatoa miongoni mwetu na hasa sisi katika mkoa wa Kilimanjaro. Kwa tutamkumbuka mama kwa mengi, licha ya haya yaliyotajwa na familia ambayo tumeona katika historia, lakini pia yale ambayo yanaleta pengo moja kwa moja katika ujenzi wa taifa letu, kwa sababu alikuwa bado mtu mwenye nguvu, mwenye afya na ari kubwa sana ya kufanya kazi na kutumikia watu. Ninaomba tusimame na kumshukuru Mungu sana kwa maisha yake.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu mpendwa wetu na mwenzetu Mama Mercy Anna Mengi katika maisha haya, sisi tunaweka mwili wake ardhini. Mercy Anna Mengi kuwa udongo kwa udongo na mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yatimizwa mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyokosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe maovu. Kwani ufalme wako na nguvu na utukufu hata mwisho.
Tuendelee kuomba. Mungu Mwenyezi, tukushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua kuwa hutuachi tushindwe na nguvu na huzuni ya mauti. Kwa kufa kwa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na uoga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwisho wa maisha haya tufike kwako, mwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Anaweka Mrs. Fidelia Omari, anaweka sasa dada marehemu Fidelia Omari. Inafuata Mr. Reginald, Dr. Reginald Mengi, Dr. Reginald Mengi. Naomba Mr. and Mrs. Richard Suma wawe tayari tafadhali. Mr. and Mrs. Richard Suma. Dr. Reginald Mengi anaweka shada lake na watoto. Mr. and Mrs. Suma tafadhali wafuate. Naomba Mr. and Mrs. Wilfred Shangali wajitayarishe. Mr. and Mrs. Wilfred Shangali. Mr. and Mrs. Richard Suma anaweka shada. Mr. and Mrs. Wilfred Shangali tafadhali, kaka wa marehemu. Mzee Malichela anaweka shada sasa. Mzee Malichela anaweka shada lake. Naomba Mzee Edward Lowassa, waziri mkuu mstaafu, afuate tafadhali. Njombe anaweka shada lake sasa hivi mzee OLESENDEKA.
Mrs. Urasa wanaweka shada yao sasa. Mama Monyo anafuata. Dr. Captain, naona Mr. and Mrs. Wedi Mwisho jitayarishe. Dr. Captain anaweka shada lake. Atayarishe mkuu wa wilaya wa Hai. Mkuu wa wilaya wa Hai. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaweka shada lake. Naomba samahani kidogo nimesahau mzee wetu.
Mtazamaji wa Global TV, tukushukuru sana kwa kututazama sisi na tumekuletea hili tukio kuanzia mwanzo hadi mwisho la kumlaza mpendwa wetu mama yetu Mercy Anna Mengi ambaye yeye alizaliwa mwaka 1948 na mwaka 2018 ndio imekuwa mwaka ambao Mungu ameamua kumuita. Kama mnavyofahamu, sisi sote tumeumbwa kwa udongo na mavumbini tutarudi. Katika siku hii ya leo ambayo ilikuwa ya kumpumzisha mama yetu, tumeona viongozi wengi wa kiserikali na vyama pamoja na dini ambao wameshiriki katika tukio hili. Tumemwona kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini tumeona mawaziri wakuu wastaafu pia na makamu wa rais mstaafu Mheshimiwa Samuel Malecela, tumemwona Mheshimiwa Edward Lowassa, tumemwona pia Mheshimiwa Mbatia akiwa ni mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi, lakini pia familia, ndugu jamaa na marafiki wakiongozwa na Mheshimiwa Reginald Mengi, Dr.
Jamani, tungependa twende upande wa pili ili taratibu zingine ziweze kuendelea. Wale ambao tumewaambia wasubiri, tafadhali tuendelee kusubiria. Tunawasubiri watu wa familia waweze kutoka huko ndani ili tuweze kuwaongoza wengine
huyu.
Tutapata chakula na vinywaji na tutaweza kuwapa pole wafiwa.
Pia tumemwona mkurugenzi wa kampuni ya Global Publishers ndugu Eric James Shigongo ambaye pia amekuwa miongoni mwa marafiki kutoka jijini Dar es Salaam ambao wameongozana na Mheshimiwa Mengi katika kumsindikiza mama yetu hapa, kumpumzisha Mama Mercy Anna Mengi ambaye yeye anabakia kuwa kumbukumbu na alama ya upendo katika jamii, kwa sababu kila aliyemuongelea hakumuongelea katika hali ya kumsifu tu, lakini inaonyesha ni kwa dhati kwamba ni mama ambaye alikuwa anajali, ni mama ambaye alikuwa anapenda watu na ni mama alikuwa na upendo.
Tafadhali tuende upande wa pili. Wale ambao watainuliwa wasubiri, watainuliwa kupeleka kule. Wakija hapa, ina maana hawa hawawezi kutoka huko ndani na tutakuwa hatuwezi kuendelea na taratibu zingine.
Kwa hiyo anatuachia deni kubwa sisi ambao tunaishi kuitazama kesho yetu, namna ambavyo tunaweza tukaisaifisha hata siku tukiwa hatupo, watu watuzungumzie vizuri kwa namna hii. Mimi wananiita Korumbas Lebabas wa Global TV ambaye nimekuwakilisha wewe ambaye haukuwepo hapa Machame katika kuisindikiza safari ya mama yetu huyu mpendwa Mercy Anna Mengi.
Jamani, tunaomba watu.
Kwa heri.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa elimu bora ya mtoto wako, karibu Waja Schools Geita. Oh yeah! Waja Spring Primary School kwa msingi mzuri wa mtoto wako, naye atafundishwa na walimu waliobobea kwa kutumia nyenzo imara kwa nadharia na vitendo. Kwa sekondari sasa, Waja Boys Secondary School na Waja Girls Secondary School ni shule pekee kwa kanda ya Ziwa zinazofanya vizuri hata kwenye mitihani ya taifa. Wanafundisha michepuo yote ya sayansi, biashara na masomo ya art, yaani PCB, PCM, CBG, EGM, HGE, HGK, HKL. Shule hizi ni za bweni na wanafundishwa kwenye maadili ya dini. Wapigie sasa kwa nambari 0755666677 au 0756141522 au wasiliana nao kwa barua pepe chacha@wajageneral.com au jacqueline@wajageneral.com. Karibu Waja Schools kwa elimu bora ya mtoto wako.